TV tumekutana na Baby Nai, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo. Unapozungumzia watoto wazuri, huwezi kukosa kutaja jina la Official Nai. Mambo vipi?
Poa, alhamdulillah.
Zuka. Kung'aa kwako kunasababishwa na nini? Manake uchuji.
Kujitunza. Yes.
Yupo mtu ambaye ameweka dau kuhakikisha kwamba upepesuki kwenye urembo.
Hapana, I love myself. Mi mwenyewe najitunza mwenyewe. Kitu cha kwanza unatakiwa ujipende wewe, ndo watu wengine watakupenda. Kwa hiyo I love myself na yes.
Wanasema ukialikwa alikika. Unaizungumziaje iftari ya leo ya Wasafi?
Mashallah. Watu wamependeza. Diamond kafanya kitu kizuri na tumpongeze pia kwa product yake aliyotengeneza. Yes.
Kilichokuvutia wewe kama wewe ni kipi haswa?
Kilichonivutia vitu vyote toka nimealikwa, kuna iftari, ni jambo la heri, sio kila mtu anaweza kufanya. Pia na hiyo product yake aliyoizindua. Yes.
Kuna mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao, hususan bato kati yako na Gigi. Unajua ni kwa sababu gani?
I don't know.
Lakini unaonekana ukijibu kwenye moja ya media ukisema kwamba Gigi alidai kwamba huyo mtu ambaye mnamgombania akitajwa mchezaji wa Yanga.
Na please, na naweza kuzungumzia kuhusu mimi, sitopendelea kumzungumzia mtu yoyote.
Ni kweli upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Pacome?
No comments.
Ukisema hivyo mashabiki zako wachukue ipi hapo?
Wachukua no comments, sina jibu la kusema.
Lakini tutegemee mwaka huu labda utaingia kwenye ndoa, kwa sababu tunaona mastaa wengi wakiwa wanaolewa.
Inshallah kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu akinijalia nitakuwa kwenye ndoa.
Ni mrefu mng'avu au yukoje? Yaani kwa maana shemeji yetu.
No comments.
Nataka kabisa kumtaja.
No comments.
Unaogopa kuibiwa?
No comments.
Ni kitu gani ambacho umepanga kukifanya mwaka huu ambacho ni kikubwa? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wakifanya mambo makubwa, wakizindua product tofauti tofauti, wakizindua biashara kubwa. Wewe upande wako
Na product ambayo inakuja very soon inshallah. Kwa hiyo watu tu wakae tayari kwa sababu nikishasema inakuwa sio surprise tena. Yes.
ni kitu gani ambacho sisi hatukijui unatamani watu wakijue kupitia wewe kama wewe, mashabiki zako na watu wanaokufuatilia?
Mi na imani sana, ni mtu wa Mungu sana. Yes.
Na siku yako huwa inaanza vipi na unaimaliza vipi? Ukisema kwamba leo siku yangu imekuwa bora kabisa, kibunda kinakuwa shilingi ngapi kwenye wallet yako?
It's depend na kitu nachokifanya au sehemu nayoenda. Yes.
Ukizungumzia baadhi ya sherehe ambazo zimefanyika mwaka huu, sherehe ya Hamisa Mobetto imechukua nafasi kubwa sana, kwa maana imeonekana ni harusi yenye gharama, lakini pia imeacha historia kubwa. Ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa mambo ambayo yanatokea sasa hivi kwenye mitandao, labda message ambazo zinavujishwa na nini kuhusiana na kusema kwa Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto?
Maneno yapo, watu tunasemana kila siku, ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni mtu tu stay focused, ufanye mambo yako, kwa sababu ukisha kuwa star kuzungumziwa ni swala la kawaida, si ndio? Yes.
Leo umependeza sana, kivazi chako kimegharimu shilingi ngapi kuanzia nywele mpaka chini?
Kiukweli, tukianza nywele yangu ni TN Luxury Wings, dola 3,500. Ukikalculate ni kwenye, nafikiri mtakalculate wenyewe, lakini it's real, dola 3,500. Vazi langu from Nice Store 200,000. Full outfit ya vitu, saa yangu dola 3,000. Yani it's ni hela nyingi. Yeah. Hivi viatu, pochi ni vitu ambavyo vinapatikana hata Nice Store. Pochi 200,000, accessories sio gharama sana. Kwa hiyo vazi langu linaweza kuwa 500,000, ila nywele dola 3,000. Na
Kima cha chini kabisa ambacho ushawahi kupewa na mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano kama zawadi kilikuwa ni shilingi ngapi?
mara ya mwisho nakumbuka nilipewa siku ya Girlfriend Days milioni 15. Ndio naona ilikuwa ni kitu cha mwisho ninachokumbuka.
Ni Pacome au ni nani?
No, no, no.
Pacome ashakupa shilingi ngapi wewe?
No comments.
Ukaribu wenu ukoje kwanza?
No comments. Sina cha kusema.
Tutegemee chochote? Kuna ndoa kama vile ambavyo Aziz Ki ilikuwa ikisemekana mwisho wa siku kitu tukaona ndoa ya maana, ndoa fulani ambayo imeunganisha mataifa mawili, tutegemee?
No comments. Sihitaji kumzungumzia mtu, tunaweza tukazungumzia kuhusu mimi. Niulizeni kuhusu mimi. That's right.
Ni swali gani ambayo hujalipenda katika maswali ambayo nimekuuliza?
Kumzungumzia mtu mwingine au kuongelea mtu mwingine yoyote.
Kama mtu gani?
Ambaye mimi kwangu wewe unahisi mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri au maelewano mazuri.
Na ni
So umeniuliza kuhusu Diamond nimekujibu, umeniuliza kuhusu Hamisa nimekujibu. Yes.
swali gani utegemea atakuuliza na hajakuuliza mpaka sasa hivi?
Swali gani ambayo ulitegemea tutakuuliza hapa na bado hatujakuuliza na unatamani uulizwe?
Sijui. Maybe kuhusu kazi yangu, biashara zangu. Yes.
Sawa, tutatoka kwenye biashara na kazi yako. Unajua kila mwanamke ana ndoto siku moja aje kupata mtoto, na umri unazidi kusogea kila siku, namba inakuwa inaongezeka, kwa maana ana miaka 20 na siku moja, ana miaka 22 na siku mbili na vitu kama hivyo, si ndio?
Ah, wow.
Wewe kipindi gani ambacho unatarajia kupata mtoto kwa sasa?
Ah, inshallah, kwa sababu ndoa, mtoto ni majaliwa ya Mungu. Naweza nikatamani sasa hivi na nisipate. Naweza nikatamani baadaye na nisipate. Kwa hiyo mimi vitu vyote huwaga namwachia Mungu.
Na wakati sahihi wako wa kupata mtoto ni upi? Ukiwa ndani au ukiwa nje ya ndoa?
Nikiwa nimeolewa of course. Sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo na wish iwe hivyo.
Na pengine ni mwanaume wa aina gani ungetamani awe mume wako, features gani awe nazo au tabia gani?
Awe mtu mwenye imani. Yeah, sasa mimi na imani sana. Awe Muislamu first of all.
Kuhusu muonekano pengine labda.
Awe kidogo mrefu, sio mnene. Yes. Asiwe mweusi wala sio mweupe.
Awe mrefu sio mnene, mng'avu mng'avu.
Sipendi wanaume weupe.
Mbona kama inakuja picha hapa Pacome? Au nyinyi mnaonaje? Yaani mng'avu fulani hivi, tatuu mkononi.
Na kwenye issue ya pesa, awe na pesa au awe na uchumi wa kawaida.
No, no, no. Sasa mimi ni mwanamke ambaye nahitaji pesa. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye yani mpaka namchoose basi, kwa sababu maisha kuishi lazima, nadhani mnanielewa. Sitaki kukufuru.
Na ukiulizwa upewe kiasi gani ili urudiane na ex wako, unatamani upewe shilingi ngapi na utarudiana na nani?
Siwezi, nikishaachana na mtu siwezi kurudiana naye. Sina desturi ya kurudiana na mtu.
Na ni kitu gani kikufanyia mwanaume hawezi kabisa kurudi kwenye maisha yako?
Sasa disappointment zinakuwa nyingi, kwa hiyo siwezi kusema ni nini ni nini, ila sipendi tu mtu muongo. Yeah.
Ni tukio gani ambalo ulipigwa na ex wako ambalo linasababisha usema siwezi kurudiana naye huyu?
Sikumbuki, ila sipendi kuongelea sana mambo ya ex, ni vitu vya nyuma, yani sipendi kuongelea wakati uliopita. Yes.
Neno lako zuri kwa usiku wa leo.
Nawapenda.
Na sisi tunakupenda pia. Salimie Pacome.
No comment jamani. Yeah.
Oya nani, watu wanapotezaga sana hii.
Bongo 24 ndo nani?
Hii kitu.